Filamu inaanza, tunamwona binti mmoja mrembo kinoma anaitwa Sandra. Sandra na rafiki yake wa kiume anaitwa Charles. Anampenda sana, lakini shida ni kwamba hawezi kumwambia ukweli. Hivyo Charles kipindi chote yeye anamfanya Sandra kama rafiki yake tu. Sandra alimlazimu aelezee hisia zake katika makaratasi, akiamini kwamba ipo siku Charles atakuja kuzisoma barua zake na huenda atamuelewa. Sandra na Charles wanasoma chuo kimoja ambapo hivi karibuni tu wanakaribia kuhitimu ndani ya siku 3 zijazo. Sasa Sandra hapendi kabisa Charles azisome barua ambazo huwa anaziandika kila siku. Kwa hiyo mara nyingi Charles huwa akija kumtembelea, Sandra huwa anazificha barua zote katika drawer. Mara tunaona drawer ambayo Sandra huwa anahifadhia barua zake inafunguliwa, na anayefungua ni rafiki yake Sandra anaitwa Ichioma. Ichioma yeye alichukua karatasi moja na kuanza kuisoma. Aliumia sana, lakini Sandra alitokea na kumpokonya. Ichioma alisema hivi, wakati wengine wakifikiria kuingia kwenye ndoa, wewe upo hapo unaandika tu. Sandra, sitaki kuharibu rafiki wetu. Vipi kama atafikiria ni mzaha? Na vipi kama anakupenda pia? Ushawahi kufikiria hilo? Hamkuwahi kutengana. Unajua nini? Sawa, tuma zile barua, mpe zote, then mwambie jinsi unavyohisi, jinsi unavyojisikia juu yake. Ni hivyo tu. Upande wa pili kuna kijana mmoja anaitwa Gideon. Yeye anapenda sana kusoma vitabu. Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa mwalimu wa fasihi ya Kiingereza. Mamake alikuja, then akamwambia, hatuwezi kuendelea kuahirisha mazungumzo haya. Gideon, kampuni ya babako inakuhitaji. Mama yeye alikuwa anamlazimisha Gideon kuongoza kampuni ya babake. Kipindi babake Gideon anafariki, Gideon yeye alikuwa ni mdogo mno. Hivyo baba mtu aliamua kuacha kampuni chini ya usimamizi wa mjomba wake Gideon, ili mradi Gideon akija kukua baadaye aje kusimamia kila kitu. Lakini Gideon kakua sasa na hahitaji kabisa kusimamia kampuni ya baba yake, kwa maana anaamini kwenye ndoto zake tu. Anahitaji kuwa mwalimu wa Kiingereza na literature. Gideon ana mwanamke ambaye anampenda sana, lakini tatizo la binti ni kwamba hapendi kabisa vitu anavyofanya mchizi. Hivyo ni mtu wa mtandaoni tu muda wote, jambo ambalo linamkata steam kabisa Gideon. Mchizi anamshauri kwamba mpenzi wake awe anapenda kusoma vitabu pamoja, lakini binti alisema kwamba mimi siwezi nikapoteza muda wangu kusoma vitabu wakati mitandao ipo kwa ajili yetu. Najifunza vitu vingi sana mtandaoni, kwa hiyo mimi naona haina haja mimi kusoma vitabu. Mama leo alimfuata Gideon na kumwambia kuwa kuna gari lao moja kwenye kampuni ya baba yake imepata ajali na nusuri wake moto. Mchizi akawa anakazana kusema tu kwamba Anko Chuka si yupo, atashughulikia tu mama. Mama akasema kuwa mjomba wako huyo huyo ndio huwa ananunua magari feki ya usafirishaji kwa gharama ndogo ili mradi aje kuingiza hela nyingi baadaye. Gideon, nakusihi, kama Anko Chuka ataendelea kuendesha ile biashara, basi sio kufa tu, bali tutaingia katika madeni mazito ambayo tutashindwa kulipa. Mama, nilikukatalia kufanya hivi. Mimi nahitaji kuwa mwalimu na sijui namna nzuri ya kuendesha kampuni ya mabasi. Basi mama akawa anamkazania Gideon apambanie alichoacha baba yake, la sivyo kila kitu kitapotea. Huku Sandra yeye alikuwa anaandika barua ya mwisho kwa ajili ya Charles akisema, hii ndio barua yangu ya mwisho, ila sio kwamba hisia zangu ndo zimeisha, lakini sihitaji kuficha tena hisia zangu kupitia maandishi. Unajua nilikupenda tangu sekondari? Nilijua upendo wangu utaisha, lakini nilipofika chuo ndo kwanza nilizidi kukupenda zaidi. Yaani Sandra anampenda kichizi Charles. Wakati wote anafikiria tu juu yake. Anasema anavutiwa sana na macho ya Charles pindi akimtizama. Anavutiwa na kila kitu kinachomuhusu Charles. Lakini Sandra anaonekana ni binti mwenye upendo wa kweli sana. Embu tuchukue nafasi hii kumwombea Sandra kwa Mungu awe na mtu anayempenda sana hapo baadaye.